Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Yeah, leo nimekuja kumtembelea mama yangu, mama ambaye yupo kwenye game muda mrefu sana, mziki wa taarabu, mziki wa mwambao, lakini pia amebahatika kuwa na kizazi ambacho kinaendana na yeye ambapo ametoka, kwa maana ya wasanii Omar Kopa, lakini sasa hivi tunaye mwanamuziki, mimi naweza nikamuita nambari moja kwa upande wa wanawake, Zuchu, ambaye sasa hivi anaonekana kufanya vizuri sana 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 sana. So ungana na mimi kupitia Mbengo TV, nipo na mamangu Khadija Kopa. Mama, shikamoo tena.
Marahaba.
Mzima wewe?
Nashukuru alhamdulillah.
Pole kwa kuumwa.
Asante.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Khadija Kopa ni chimbuko la wapi? Yaani ametokea wapi?
Mimi nimetokea Zanzibar, nimezaliwa Zanzibar.
Mzanzibari. Aha, watu wengi wakawa wanajua bwana Khadija Kopa mtu wa Tanga bwana.
Hapana. Mimi nimezaliwa Zanzibar ila babangu ana asili kidogo pia ya bara, Mzaramo. Lakini mimi nimezaliwa Zanzibar. Familia yangu, wazee wangu, upande wa mama wote wa Zanzibar.
Elimu uliishia elimu ya darasa la ngapi au kidato cha ngapi?
Mimi nimeishia form 3, wakati ule Zanzibar ilikuwa mwisho form 3, kama ilivyokuwa huku mwisho form 4, kule ilikuwa mwisho form 3. Unafanya mtihani ndio unakwenda form 4. Kwa hiyo mimi niliishia form 3, alafu mimi mwenyewe nikajisomesha tu nikapata certificate ya form 4 basi.
Hukujaweza kuendelea.
Sijaendelea tena.
Muda gani uliingia kwenye harakati za mziki sasa, ukaanza mziki ukasema sasa hivi mimi nina kipaji cha mziki, acha nifanye mziki?
1990. Lakini kuimba kusema kweli nilianza zamani tangu niko mtoto. Nilikuwa nikiimba shule, kwenye Young Pioneer, wakati huo ikiitwa Young Pioneer, ilikuwa hii chipkizi ya sasa hivi. Tulikuwa tukiita Young Pioneer. Kwa hiyo Youth League, baada ya kutoka Young Pioneer nikawa Youth League, lakini bado nilikuwa naimba kama mhamasishaji na nilikuwa naimba hata kwenye viongozi na nini. Lakini kujiunga na group hasa moja kwa moja la taarab nimeiunga mwaka 1990 Culture Musical Club.
Sawa, nani ambaye alijua kama alikivumbua kipaji chako akasema sasa hapa sasa Khadija bwana wewe upo kwenye uimbaji?
Na babu yangu mmoja huko Zanzibar alinisikia nikiimba pale ofisini kwetu. Alipita alinikuta mimi na kijana mmoja anaitwa Masudi, alikuwa yuko kikundi cha Akhwan Safa cha Malindi. Sasa mimi nilikuwa napenda sana nyimbo za waimbaji wa zamani, kina Asha Semai, kina Mohamed Eliasi, kina nani, nilikuwa naimba sana pale. Akanisikia akaandika barua kupeleka Culture Musical Club kwa akaniandikia barua bila mimi mwenyewe kuniambia yani. Mimi mwenyewe ninashtukia naletewa majibu kwa umekubaliwa kuwa mwanachama wa kikundi cha Culture. Najiuliza nani ilikuwaje? Basi lakini kwa kuwa mwenyewe ninapenda ya mama, nikamwambia mama yangu na bibi yangu ambao alikuwa naishi nayo, akanambia nenda. Madamu unapenda nenda. Kwa hiyo mimi nikaenda Culture. Basi nilipofika bahati nzuri ilikuwa karibu ya Idi, naanza sikukuu ya Idi, bado siku kidogo tu, kuna nyimbo kapewa mwimbaji Salama Mauli, kila siku afanye mazoezi hajaiweza, akasema jamani ajaribiwe mtu mwingine. Kuna dada mmoja aliimba nyimbo ya Umbo Langu Dawa anaitwa Aisha. Akasema nimemsikia Khadija akiimba hiyo nyimbo, mpeni Khadija. Mimi nilikuwa ndo kwanza mgeni pale, nimefika bado kama siku mbili tatu.
Na hapo una umri gani?
Oh, maana mimi nimezaliwa 63, wakati ule nilikuwa sijui na umri wa miaka mingapi. Basi nikapewa ile nyimbo nikajaribu, akasema naiweza. Basi baada ya siku tatu ikawa sikukuu, nikaimba ndo nyimbo yangu ya mwanzo ilionitoa inaitwa Kadandie.
Sawa, wakati unazungumza hapa umesema kwamba ulipata ruhusa kutoka kwa bibi na kwa mama. Baba alikuwa wapi kipindi?
Unajua sisi wengine tumelelewa na mama zetu. Mimi hasa nimelelewa na bibi yangu. Mama yangu alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia bibi yangu kwenda, yeye anafanya kazi na kumletea tu bibi yangu, lakini mimi ni mtoto wa bibi, nimelelewa na bibi yangu. Babangu alikuwa yuko mbali na mkewe mwingine huko, mamangu alikuwa wameshaachana ya.
Lakini baba alikuwa anatoa ushirikiano kwa mama.
Ndio, babangu alikuwa anatoa ushirikiano kwa familia.
Aliposikia mwanae anaimba sasa, aliipokeaje kama baba?
Ye mmoja pia nilipokuwa nataka kuimba nilikwenda kumwambia, akaniambia nisiimbe, kuimba ni uhuni, lakini mimi kwa kuwa ninakaa na mamangu na Na wao walikuwa washanipa nafasi niende nikaimba, nikaanza kuimba siku shule kwa sababu mimi sikai naye, yeye anaishi kivyake na mimi naishi kivyangu.
Anaishi nyumba ndogo. Haya, sawa. Turudi kwenye mziki. Mama, uko kwenye mziki muda mrefu sana na watu wengi wamekuwa wakizungumza Khadija Kopa yuko kwenye mziki muda mrefu lakini hashukagi, yani hujai kushuka, hujai kuchuja. Una siri gani kubwa ambayo inakufanya mpaka sasa hivi unaonekana ni bora? Kila siku unapoachia ngoma inaonekana ni nzuri zaidi ya
Nahisi pia na nidhamu yangu. Ukiwa na nidhamu ya kazi yako unaifanya na ukawa unajiamini, nadhani kushuka itakuwa bahati mbaya tu. Lakini nidhamu yangu kwa sababu ya kazi yangu naipenda, na pia nawaheshimu watunzi wangu, nawaheshimu wale walionifikisha mpaka nikafika hapa, na mwenyewe najitahidi kuifanyia kazi sana hii kazi yangu, yani naipenda ndani ya moyo, kwa hiyo ndio maana sishuki. Watu wengi wanashuka na waimbaji wengi unaona wanashuka, ni kwanza nidhamu kwenye kazi yao hawana. Mtu hata mmoja hapendelea, akashaimba nyimbo moja nyimbo mbili anaanza nyodo na mambo ya ajabu. Kwa hiyo mtu hata mtunzi anashindwa hata kumpa nyimbo. Lakini vile vile yeye mwenyewe sasa hajiwezi kutengeneza hata nyimbo. Mimi naweza kutengeneza nyimbo mimi mwenyewe, kuna nyimbo nyingine natengeneza mwenyewe, naandika mwenyewe, na naweza kutia hata uimbaji, naweza kufanya music, kwa kila kitu naweza.
unaandika mwenyewe.
Kwa hiyo mimi mtu hawezi kuniringia. Kwa hiyo najijua niko kwenye nafasi gani, najua mziki wangu ninapenda kuimba ukoje na mziki gani mimi uko size yangu. Na pia napenda kuwaheshimu wakubwa na wadogo katika kuchangia mziki wangu. Kwa hiyo ndio maana nadhani inakuwa sishuki.
Sawa, tuzungumze kwenye maisha ya kawaida sasa. Mama, umekuwa muda mrefu uko mwenyewe na nini. Niishie kuona moja kati ya interview yako ukasema bwana akitokea mtu bwana kunioa hataolewa. Vipi kwanza hajatokea tu?
Wanatokea lakini sijawa na hamu ya kuolewa, na mara nyingi wanaotokea bado moyo haujaridhika, na wanasema ndoa huandikwa mbinguni. Bado mimi nahisi mbinguni haijaandikwa. Pengine Mwenyezi Mungu, mume wangu yule alifariki pengine ni mume wangu wa mwisho. Huwezi kuelewa, huwezi kujua.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuje hapa. Hivi karibuni baada ya Zuchu kuanza kutrend mitandaoni, Diamond Platnumz kumsupport, ameonekana msanii mkubwa sana sasa hivi. Mimi nataka kuzungumza, alijitokeza baba yake na watu wakazungumza mambo mengi sana. Ile kwanza uliipokeaje kama mama?
Nilimfuata babake, sio kama alijitokeza kwa nani, tulimfuata sisi wenyewe.
Okay.
Mimi nilipigiwa simu na shangazi yake mmoja ambaye yeye alikuwa akinikuta sana akiniambia bwana mlete Zuhura kwangu, japo babake hana muda na yeye hamtaki, lakini mimi namtaka, sio na nini. Kwa hiyo siku hiyo sisi tuko kwenye kampeni Zanzibar. Tulikwenda sote mimi na Zuchu. Zuchu alikwenda kwa ajili ya kuimba na mimi nilikwenda kwa ajili ya kuimba. Akanipigia simu akaniambia babake Zuhura amepata stroke kuanzia kifuani mpaka chini kwenye miguu yake. Hawezi kutembea. Akanambia basi nakuomba kama utapata nafasi, acha yalopita yamepita na nini uje muangalie. Nikamwambia hata kama ikiwa sio hivyo mimi nitakuja kumwangalia. Ngoja nizungumze pia na Zuhura. Mimi nikamwacha siku ile Zuhura amalize show kwa sababu damu nzito kuliko maji. Nikamwacha amalize show, tukaja zetu Dar es Salaam. Alifika huko Dar es Salaam nikamwambia babako amepatwa na tatizo la stroke kuanzia kifuani mpaka miguuni. Akasema mama, mimi nakusikiliza wewe, utavyoamua wewe sawa sawa. Nikamwambia twende tukamwangalie babako. Ndio tukaenda tukamwangalia. Kwa hiyo tena tukia hapo tukaunganisha tena, tukamwaunganisha baba na mwana.
Sawa, kuna wazazi ambao mara nyingi huwaga wanapenda kuwaweka mbali sana watoto labda na baba zao kutokana na yale majuto ambayo walipitia za changamoto, misukosuko kwenye maisha. Unafikiri kupitia ile umejifunza kitu gani ukiwa kama mama?
Mimi laitani kama angelikuwa bado babake ana starehe zake na mambo yake yuko vizuri, yuko sawa, hata nisingempeleka, kwa sababu ye mwenyewe anamjua babake na anajua kama yule ndo babake. Lakini sasa baba hana haja na mtoto, utamlazimisha vipi? Siwezi kumlazimisha. Hata yeye nisingemlazimisha, nenda, hata siwezi. Sababu umpeleke mtu anaotaka, si? Mtu hataki sasa na yeye yuko mzima na afya yake, nisingemlazimisha. Lakini kwa kuwa nilivyosikia anaumwa, nikaona ni vizuri tuende. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu pengine hapo ndio nafasi ya kuweza kuelewana na babake. Kwa hiyo nikampeleka. Nashukuru naye mwenyewe alimpokea mwanae, basi na mimi nashukuru.
Na mtoto aliridhia?
Na mtoto aliridhia, nashukuru.
Na mwanangu karidhia kwa sababu yangu mimi sina tatizo.
Una kinyongo.
Sina tatizo kwa sababu najua yule ndio babake.
Hata ufanye.
Mimi ndo nayemjua babake, hata nifanyeje.
Ndio.
Yule ni babake, ni damu yake. Kwa hiyo mimi hata sina tatizo, ila mimi siwezi kuwalaumu wale kina mama ambao waliachwa peke yao wakati wa kuwalea watoto afu mababa wamekimbia. Siwezi kuwalaumu. Uchungu wake ni mkubwa sana, kwa sababu unapata matatizo ukiwa peke yako, shida raha peke yako, mtoto kuumwa nini nini peke yako.
Ni mkubwa.
Namshukuru Allah, mimi wa mwanangu hakunipa tabu ya kusema kuumwa kupita kiasi na nini. Anaumwa kama kawaida, kama Mwenyezi Mungu anavyotuhitaji wanadamu wake. Lakini kwenye kusoma nimepata tabu kumsomesha na kwama ya unakwama. Alafu sasa nilikuwa namsomesha private na nilikuwa nikiwasomesha wakiwa wawili, na yeye na kaka zake wakaishia njiani, wakaona bora wafanye shughuli zao. Akawa anaendelea yeye na mtoto wa marehemu Omari. Maana Omari alipata mtoto akiwa mdogo, yuko shule, alimpa ujauzito mwanafunzi mwenzie akapata mtoto. Kwa hiyo mtoto wake nikawa namsomesha private yeye na shangazi yake. Wamesoma private, Zuhura akawa mbele, akataka kwenda India. Akaja nishawishi, mama mimi nataka kwenda India na rafiki yake, kwa sababu wanadada yao walikuwa wanasoma huko India. Akaja akanielimisha hivi na hivi na hivi, nikakubali kwa sababu namjua tabia yake Zuhura kidogo anaweza kujicontrol mwenyewe. Basi akaenda India. Sasa imagine mwanamke peke yangu, alafu kazi yangu ni kuimba. Kwa hiyo ada kule ni dola. Akiumwa unapeleka dola, mwisho wa mwezi unapeleka dola, unalipia nyumba dola, kila kitu unafanya dola. Ngoja. Chui, hebu nenda.